Analeta, msambazi, msambazi.
Haya, Bwanga oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamjambo? Nashukuru sana. Marahaba, marahaba vijana wazima, waheshimiwa. Haya, tulieni vijana basi. Asanteni, asanteni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge au wabunge kama wapo wengi, wangapi wapo wabunge? Najua mmoja mwenye eneo, asante. Wakuu wa wilaya, viongozi wa chama wa mkoa na wilaya hii, viongozi wa dini, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, ndugu zangu, tunapita kuelekea Kagera, lakini nikijua kwamba Chato Geita sijafanya ziara bado, lakini ahadi yangu ya kufanya ziara kwenye mkoa wa Geita iko pale pale. Kwa hiyo leo napita kwenda Chato, kwenda Kagera, lakini nikasema nisimame tusalimiane na nisikilize yaliyopo hapa kidogo, nikayafanyie kazi ili nikija ziara niwe tayari nimeyafanyia kazi. Sasa pamoja nami nimefuatana na mawaziri kadhaa, naomba msogee, na waziri wa mifugo na uvuvi ndugu yenu Mashimba Ndaki, lakini na waziri wa kilimo Hussein Bashe, na waziri wa mambo ya ndani ambaye ni Hamad Masauni, na waziri wa biashara na uwekezaji mfupi sana lakini machachari kwa kazi, huyu ni ndugu yenu Aisha Kijaji. Sasa kabla sikuendelea, nitoe nafasi kwa wenyeji waseme, tuwasikie, alafu tutajibu zile hoja zinazoibuliwa hapa. Asanteni sana. Mkuu wa mkoa, naomba endelea.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Geita oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano oye! Mheshimiwa Rais, nishukuru sana kwa nafasi ulionipa, lakini nikukaribishe tena mkoani Geita na nikushukuru kwa kuwa tayari kusalimia wananchi hawa wa Bwanga. Karibu sana mama. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kukupongeza kipekee sana kwa kazi kubwa ambazo umeendelea kuzifanya katika nchi yetu, hasa katika mkoa wa Geita. Katika mkoa wa Geita tumefanikiwa kupata shilingi bilioni 190 kwa ajili ya miradi ya elimu, miradi ya afya, barabara, umeme, maji na kila sekta. Mheshimiwa Rais, kwa eneo la Chato kwa muda mfupi amefanikiwa kupata bilioni 22.2 kwa miradi ya elimu, afya na maji, ukiacha hospitali ya kanda ya Chato, ukiacha uwanja wa ndege ambao pekee ulikuwa unapata hela zake. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tulipo ni Bwanga. Bwanga ndani ya muda mfupi wamepata shilingi milioni 642.
Kitu ambacho wanasema hakijawahi kutokea katika historia ya kata ya Bwanga. Bwanga wanazo shule tatu za msingi, wanazo shule tatu za sekondari. Zote ukienda zina majengo mapya ambayo yamejenga ndani ya muda huu mfupi. Ukienda kituo cha afya kuna majengo yamejengwa mapya. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tulipo unaona kuna nguzo za taa. Hapa Bwanga palikuwa ni giza usiku, wana hofu. Ndani ya huu mwaka Mheshimiwa Rais, Bwanga imekuwa kama Ulaya, ukipita hapa usiku ni mchana kwa sababu ya taa ambazo zimewekwa ndani ya huu mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais, katikati ukipita umeona mnada mkubwa wa mifugo. Huo mnada Mheshimiwa ni wa kisasa sana. Ukiingia ndani ng'ombe ananunuliwa kama unaona sinema, lakini ni ndani ya huu mwaka umekamilisha huo mradi kwa wewe kuleta fedha katika mnada ule. Lakini Mheshimiwa Rais, niseme nini? Umeenda kufanya sinema ya Royal Tour. Sisi watu wengine walisema Royal Tour anaenda wapi? Tunayo mbuga ya Burigi Chato, tunayo mbuga ya Rubondo. Yote hiyo imeongeza watalii baada ya wewe kwenda kwenye kutangaza nchi yetu na vivutio vya nchi yetu. Jamani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, oye! Mheshimiwa Rais, sisi wa Geita hatuna cha kusema. Ulioyafanya ni mengi na watu wanasema kwenye vitabu vya dini. Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, tunaomba tusikilizane. Mheshimiwa Rais, hapa Bwanga kulikuwa na shida ya umeme, kulikuwa kunataka fidia ya umeme ambao unataka umeme Mpomvu na kuupeleka umeme Kigoma. Lakini Mheshimiwa Rais umetoa fedha, watu hapa wamelipwa fidia ya umeme isipokuwa nyumba chache ambazo zina changamoto. Ndani ya huu muda mfupi bilioni zaidi ya 5.9 wamelipwa watu wa eneo hili la Bwanga. Mheshimiwa Rais umeleta bilioni 25 kwa ajili ya kukamilisha vijiji vyote ambavyo havina umeme kwenye mkoa wa Geita viweze kupata umeme. Yote hayo umeyafanya kwa upendo wa wananchi wa Geita, kwa upendo wa wananchi wa Chato. Mheshimiwa Rais, walikuwa na hofu miradi hii itakamilika. Hakuna mradi mkubwa ambao hujauletea fedha. Miradi yote mikubwa imeletewa fedha na imekamilika. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Mheshimiwa Rais, taasisi za dini au vitabu vya dini vinasema mwenye haki akitawala hata wadudu wanashangilia. Mheshimiwa Rais, tumekuona jinsi ambavyo unataka kila mtu apate haki yake katika nchi hii, haijalishi dini yake, haijalishi chama cha siasa, haijalishi kabila lake. Wananchi wa Geita wana amani, wana furaha kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unaifanya. Nikupongeze sana Mheshimiwa Rais, na nikuahidi sisi kama wasaidizi wako tutaendelea kusimamia fedha nyingi za miradi ambazo umekuwa ukizitoa ili miradi ile iweze kutoa huduma kwa wananchi na wananchi wa Geita na maeneo mengine waweze kupata huduma bora. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, na safari yako ulienda Dubai na sisi Geita inatuletea wawekezaji wakubwa. Jumatatu ijayo wanakuja wawekezaji wakubwa toka Dubai ili waweze kushirikiana na wanageita kwa ajili ya kuleta maendeleo. Tunaendelea kukupongeza na kukutakia afya njema. Mwenyezi Mungu akupe afya, akutunze, akuongezee hekima na maarifa kwa upendo mkubwa ulionao kwetu. Karibu sana Geita, Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante. Mheshimiwa Mbunge, kamalize yale ambayo mkuu wa mkoa hakuyasema.
Makono mwigolia wana Chato, makono mwigolia Chato. Samia Suluhu Hassan oye! Asalamu alaikum. Mwangaro kabana bamayo emize seya mulembala batoko bane ale salama. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Kipekee na kwa niaba ya wananchi na wananzengo wa Chato, tumefarijika sana kwa ujio wako na Mheshimiwa Rais, kwa rekodi tulizonazo hapa Chato kwenye kipindi chako cha miezi takriban 13 14 ya uongozi wako umeshakanyaga ardhi ya Chato mara 6. Ndugu zangu, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama kutoa shukrani nyingi sana za dhati, na Mheshimiwa Rais, muda ni mfupi, lakini nianze kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa upendo ulionao na dhamira yako kwa wananchi wa Chato, kwa mambo makubwa unaotufanyia kutuletea miradi ya maendeleo mengi. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, pamoja na yale niliyotaja machache, katika kipindi cha miezi takriban 13 ameeleza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, umeleta fedha nyingi sana kwenye jimbo letu la Chato. Hapo tunapoongea fedha bilioni 22.26 umetuletea ndani ya miezi niliyotaja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama haitoshi Mheshimiwa Rais, najua unaendelea kutuletea pesa nyingi. Umeleta pesa za Uviko Mheshimiwa Rais. Umetuletea bilioni 3.24. Na kwa taarifa tu kwa umati Mheshimiwa Rais, umetujengea madarasa 185 ndani ya miezi miwili. Mheshimiwa Rais, asante sana. Na katika madarasa Mheshimiwa Rais ya Uviko tumejenga shule mpya za sekondari ndani ya miezi miwili mpya 13. Haijawahi kutokea Mheshimiwa Rais. Asante sana. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, umeendelea kutuletea pesa kwa miradi ya maji. Na ndugu zangu wa Bwanga, Mheshimiwa Rais, usiwaone hivi weusi weusi, walikosa maji. Walikosa maji. Na wewe kwa huruma yako, ndugu zangu wananzengo wa Chato na Wabwanga, niwaletee taarifa. Juzi mimi nimeitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kusaini mkataba wa trilioni 1.07 za miradi ya maji katika miji 28 ya nchi yetu, na katika miradi hiyo sisi hapa Chato tunapata kata 11 ikiwemo Bwanga. Pigeni makofi mengi sana. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, tatizo hili umelitatua. Naamini utakaporudi safari nyingine uwe usiwe utauona, watakuwa wameoga maji yako Mheshimiwa Rais vizuri sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kero ya maji wananzengo wa Bwanga kama mnavyojua imetutesa muda mrefu. Tiba yake sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea bilioni 30 kwa ajili ya miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa barabara umetuletea kwenye kipindi chako bilioni 2.6. Tumelima barabara za vijijini na hapa Bwanga tuna takribani kilomita 23 za barabara za TARURA. Tunakushukuru, umetuletea pesa, tumelima barabara kilomita 5 ya kutoka hapa kwenda kituo cha afya imekamilika. Tunakushukuru sana. Na tumeshaongea na waziri anayeshughulikia masuala ya TARURA. Baada ya Bunga atatuletea pesa nyingine kwa ajili ya hapa Bwanga kilomita 18 zilizobaki. Bwana Bwanga, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa barabara ambazo zitakuja kujengwa. Mheshimiwa Rais, upande wa afya, Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha miezi hii iliyotaja 13 tumejenga vituo vya afya vipya 5. Tunakushukuru sana. Tumepokea takriban bilioni 2.8 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tuliposimama hapa Bwanga tuna kituo cha afya cha muda mrefu mlichokijenga vizuri na kinafanya kazi vizuri. Lakini kama unavyoona umati huu Mheshimiwa Rais, katika jimbo letu la Chato hapa ndio pa wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo kituo cha afya hiki Mheshimiwa Rais kwa sasa hakitoshi. Ninakushukuru kupitia waziri wa afya, tumeongea naye na tumewasilisha ombi kwamba kituo cha afya cha Bwanga kisiwe kituo cha afya, ingawa Bwanga ni tarafa na kata, kiwe na hadhi ya kuwa hospitali ya wilaya ingawaje ni tarafa. Mheshimiwa Rais, tumeliomba hilo ili vifaa viweze kuja kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Rais, Bwanga ina takribani ya wananzengo 42,000. Na mwezi Januari nilitembelea hapo Mheshimiwa Rais, huwa tunatembelea kuangalia kina mama wanaojifungua mwanzo na mwisho wa mwaka. Kwenye hospitali ya wilaya walijifungua watu 9 mwaka mpya, lakini kituo cha afya cha Bwanga walijifungua wakina mama 42. Unaweza ukaona mahitaji Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa Rais, kwa huruma ulionayo, najua haraka sana inakwenda kupanuliwa na kuwa hospitali ya wilaya. Hata kama Bwanga sio wilaya, lakini ile hospitali itakuwa la hadhi la wilaya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, yako mambo ya kuzungumza hapa.
Naomba nizungumze jambo moja ambalo bila kukuchelewesha. Hawa wananchi walioko hapa wanakushukuru kwa mengi. Kama nilivyosema kwenye miradi mikubwa ambayo ulituahidi Mheshimiwa Rais, ulipotoa ahadi wakati ulikuja, watu walikuwa nadhani unaahidi tu, lakini ulimaanisha. Mheshimiwa Rais, kwenye stendi yetu kuu ile ya tuseme ni ya wilaya, lakini baadaye labda inaweza ikawa dechi dechi, imeletewa pesa nyingine. Sasa hivi tumepokea bilioni 11.2. Mheshimiwa Rais ulimaanisha, tunakushukuru sana, tunaona miradi yote inatembea. Asante sana kwa huruma yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kubwa hapa sasa wananchi unaowaona hapa wengi ni wakulima na wafugaji. Wengi ni wakulima na wafugaji. Humara gishiroro ningwe bengwe ningwe. Asilimia kubwa Mheshimiwa Rais wanategemea kilimo. Lakini nianze kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais na hayati Dr. Magufuli. Kulikuwa na changamoto kubwa sana hapa. Wananchi walikuwa wakiingia kwenye msitu, wanafukuzwa, wanapigwa, lakini mmeliweka vizuri, wananchi wana amani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini nina ombi dogo ambalo umeniomba niliwasilishe kwako. Maeneo mengi waliokuwa nalima kwa nia njema tumekabidhi watu wa TFS kupanda miti. Kwa wananzengo wengi sasa hawana maeneo ya kulima mama. Sasa mimi ombi langu, na kwa sababu alishawasilisha maombi, na kwa sababu una huruma ile kamati ya mawaziri walipita, na wewe Chato unatupenda, ninajua jambo hili waliloomba kwamba waongezewepo, ikikupendeza Mheshimiwa Rais, hata kilomita 8 au 12 kusogea kule waweze kulimapo na kupata chakula cha kujikimu. Hilo ndio ombi lao kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, labda nitangulie kutoa shukurani kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na mkuu wa mkoa, wanakusaidia sana mama. Naomba tuwapigie makofi kwa niaba yao. Lakini tuna mkurugenzi mzuri, tuna mkuu wa wilaya mzuri, tuna mwenyekiti wa kanseli mzuri, kuna madiwani wangu, madiwani wangu nyosheni mikono mama waone kabisa. Wanachapa kazi Mheshimiwa Rais. Na kuna diwani mwenyeji huyu hapa, nyosha mkono baba, Mheshimiwa Rais akuone. Asante sana. Tunafanya kazi vizuri. Nataka nikuahidi Mheshimiwa Rais, Chato hatutakutupa. Chato tutakuunga mkono. Tunakupenda, tunakutegemea, tunakuamini na tunakukubali. Mheshimiwa Rais, endelea kufanya ziara kuja hapa Chato. Na leo taarifa watazipata wananzengo. Watu wa Buseresere wameniambia muombe na mama apite hapa. Lakini niombi maybe nililete hivyo hivyo kama lilivyo utakapopata nafasi. Watu wa Mganza wameomba hivyo utakapopata nafasi. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kwa upendo wa dhati kabisa. Tunakushukuru sana, tunakuomba usonge mbele. Umetuletea fedha, umeenda Royal Tour, watalii tunawaona, umeenda kutafuta fedha na fedha tunaziona. Mama Mheshimiwa Rais, piga mguu mbele, songa mbele, tembea kifua mbele na mabega mbele. Chato tuko pamoja na wewe. Asante sana, Mungu akubariki sana. Ale salama. Asanteni sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Wanachato, Bwanga oye! Mbunge ameyasema yote, si ndio? Kwa hiyo sasa hamna malalamiko, mmeshasemewa, si ndio? Aya. Nini? Stendi pesa imeshakuja bilioni 11 inaendelea kujengwa. Na stendi ndogo ya Bwanga tutakaa na halmashauri tuone jinsi tutakavyoweza kuijenga. Aya, nitawaambia pia. Msikilize sasa basi. Mafuta yepi? Mafuta yanashuka bei. Aya, nisikilizeni sasa. Aya, nisikilizeni sasa wanabwanga. Ni hivi, huko duniani huko kuna vita baina ya nchi mbili. Na katika zile nchi mbili zinazopigana, moja inatoa kwa kiasi kikubwa gesi na ndio inayotumika huko duniani. Kwa sababu kuna vita, gesi ile haitoki. Kwa hiyo nchi zote za kule Ulaya na Marekani wamegeukia mafuta ambayo sisi tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo kwenye mahitaji makubwa ya mafuta lazima bei itapanda. Kwa hiyo bei duniani ya mafuta imepanda. Na mnajua ikipanda bei ya mafuta, Dizeli inayoleta bidhaa kutoka nje kuja kwetu ambayo meli inatumia inapanda. Tulikuwa tunasafirisha kontena moja kwa dola 1800. Sasa hivi kontena moja ya bidhaa ikija kwetu ile kutoka nchi iliyotoka mpaka hapa ni dola 8,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo bidhaa kwa mtindo huo zinapanda bei. Lakini mafuta yanavyopanda bei yakifika hapa kwetu, mwenye gari akinunua ananunua kwa bei kubwa, kwa na yeye anairudisha kwenye nauli, si ndio? Hata bodaboda, wanangu wa bodaboda wako wapi? Onesheni mikono. Nanyi mnavyonunua mafuta ndivyo mlivyorekebisha bei, si ndio? Lakini nanyi ni wanabwanga, hamkuwaonea huruma wenzenu mkasema hatupandishi bei. Mnanunua mafuta na nyinyi mmepandisha bei. Tunachokifanya serikalini ili kupunguza makali, kwa sababu mwenendo wa kupanda bei mafuta utakwenda na kushuka polepole polepole kwa sababu ya vita ile inayopigana. Dunia nzima tunaziambia zile nchi mbili kuacha kupigana, kwa sababu wakiacha kupigana tutapata unafuu wa mambo mengi tu. Moja katika nchi zinazopigana tulikuwa tunaagiza ngano kutoka kwao, karibu 45% 50% ya ngano inayotumika Tanzania tulikuwa tunaagiza kutoka huko. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo ngano nayo sisi kwetu afadhali, lakini nchi nyingine huko mikate sasa ni kwa mgao. Kwa hiyo haya madhara si ya Tanzania peke yetu, dunia nzima. Tunachofanya serikali, tunajaribu kutoa ruzuku. Kama mlisikia mwezi uliopita nilisema natoa ruzuku ya bilioni 100 kufidia kwenye mafuta ili bei zishuke. Na mwezi huu bei zimeanza kushuka polepole. Tutaendelea kutoa hiyo ruzuku mpaka duniani kukae sawa. Tutaendelea kukata bilioni 100 kila mwezi kwenye matumizi ya serikali. Tuweke ruzuku kwenye mafuta mpaka bei zikae sawa. Hiyo ni kupunguza makali ya upandaji wa bei za mafuta. Kwa hiyo zitakuwa zinashuka, si kwa kiasi kikubwa, lakini zitakuwa zinashuka zinashuka mpaka tufikie pale ambapo bei zitarudi kama zilivyokuwa. Kwa hiyo mafuta ni janga la ulimwengu, ndugu zangu. Naomba tuelewane hivyo, na wala si janga la serikali, ni ulimwengu mzima uko hivyo. Tunajitahidi kuambia zile nchi ziache kupigana ili maisha yarudi kama yalivyokuwa. Unajua, kama kuna nchi zina mambo makubwa na zinalisha ulimwengu, zikiingia kwenye janga, basi ulimwengu mzima umeingia kwenye janga. Kwa hiyo hali iko hivyo, ndugu zangu, wanangu, stahamilini, serikali inachukua hatua mpaka tutafikia pahali ambapo tutakwenda sawa. Jengine limesemwa hapa la uhaba wa ardhi. Ndugu zangu, Tanzania mashallah, Mungu katujalia, tunajua kuzaana. Mashallah. Mungu atuweke, atupe uhai wetu. Sasa tukisema ardhi yote tunaikata tugawane sisi tuliopo, tutakao wazaa sisi watakuta Tanzania iko tupu. Mmenielewa? Sasa serikali inachukua hatua. Kwanza, nilikuwa na mkutano na Wizara ya Ardhi na sekta nyingine juzi. Tumekubaliana tuweke fedha sasa kwenye kukagua na kupima ardhi ili tuzipange vizuri. Hatua ya pili, kwa wale wenye sifa ya kuwa na mifugo mingi na kuona ndio utajiri, tupunguze mifugo, kwa sababu mifugo na yenyewe inachukua sehemu kubwa, inaleta vurugu. Kwa hiyo tutafanya kuweka viwanda ili mifugo itumike kupitia viwandani na tuweze kuuza nje. Lakini pia tutachukua hatua ya kuangalia hifadhi zetu na mipaka yake, halafu tutatoa maamuzi. Kwa hiyo kwenye suala la ardhi, Ni Tanzania nzima, wala sio Bwanga peke yake. Na hii ni kwa sababu mahitaji ya ardhi yamekuwa makubwa sana, kwa sababu watu ni wengi mno. Mungu atuweke, wala hatutaki tupungue. Twende hivi hivi. Mungu atuweke inshallah. Sasa niliwaambia nimefuatana na mawaziri wangu, ambapo kwenye changamoto zilizotajwa mambo yote tayari yana ufumbuzi wake isipokuwa hili la ardhi peke yake. Lakini mengine yote serikali inashughulikia vile inavyopaswa. Kwa hiyo nipandishe mawaziri wangu wawasalimie tu, muwaone nani ni nani, muwaone ili tuendelee na safari. Naomba mawaziri mpande pale msalimie, alafu tuendelee na safari. Lakini baada ya mawaziri, taomba viongozi wa dini sasa watuombee ili safari yetu iende vizuri tuendako. Asante sana.
Bwanga, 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 mikono juu, mikono juu, Bwanga, mikono juu, Bwanga, Bwanga, mikono juu. Mama Samia oye! Wamayo na wawa bamwangaluka enkamba eminza muleshiza. Mimi naitwa Mashimba Ndaki. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Ulinipa kazi ya kukusaidia upande wa mifugo na uvuvi, na kwa sababu karibu mambo yote yanayohusiana na mifugo na uvuvi mahali hapa yamekaa vizuri, nidhani kwamba sina sababu ya kukupotezea muda hapa, lakini ni kwamba Mheshimiwa Rais, mnada wao wa Buzirayombo hapo karibu tunaufungua hivi karibuni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kituo kikubwa cha ufugaji wa samaki pale Rubambagwe na chenyewe kinaendelea vizuri, karibu tunakimalizia, ili wananchi wa karibu na ziwa na huku mbali wajifunze kufuga samaki. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru. Mama Samia oye! Bwanga mwana Samia oye! Mungu awabariki sana.
Bwanga oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii njema ambayo umenipatia. Wanabwanga, mimi naitwa Ashatu Kijaji, ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri uliotoa kwenye eneo la bei za bidhaa. Sisi sio kisiwa, sisi tunaishi duniani. Kwa hiyo umelisema vyema Mheshimiwa Rais. Sina la kuongeza, ila niwaambie wanabwanga, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, anayetupenda wa Tanzania, imepanga pia mpango mzuri, maafisa biashara wote kwenye maeneo yote mikoani na wilayani watapita kuangalia hizo sabuni mnazolalamikia kama haziendani na upandaji wa mafuta, sheria itachukua hatua zake, na wala msiwe na shaka. Mama yuko imara, mama anafanya kazi zake, wala msihofu kwa hilo, kazi inaendelea. Bwanga oye! Bwanga oye! Mheshimiwa Rais Samia oye! Asanteni sana wanabwanga.
Mama huyo.
Nyinyi aliyepanda baba mnaimba mama.
Bwanga. Bwanga oye!
Serema. Mheshimiwa Rais, na mimi nashukuru kwa kunipatia fursa hii. Mimi naitwa Hamad Masauni, ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. CCM oye! Mheshimiwa Rais, utanisamehe, wazalendo umenishinda. Nimeona makijani kijani mengi hapa. Na mimi ni kada kweli. Lakini Mheshimiwa Rais, nimesema CCM oye, mbali ya kwamba pengine sio pahala pake, lakini natambua kwamba wewe uko kama mwenyekiti wetu wa CCM, moja katika jambo ambalo chama hiki kilichounda serikali kinajivunia tokea chama hiki kilipoundwa ni usalama na amani ya nchi hii. Na kinapounda serikali zake zote toka hata Chama cha Mapinduzi hakijaundwa, hata vyama ambavyo vya ukombozi vilivyounda CCM, kile cha SP na TANU, misingi yake ilikuwa ni hiyo hiyo ya usalama na amani, na ambayo imeendelea kudumu mpaka leo. Kwa Mheshimiwa Rais, kwanza tunakushukuru sana kwa kuweza kulifanikisha hili na kuliendeleza hili kwa kasi kubwa sana. Nasema hivyo kwa sababu chini ya uongozi wako umefanya mambo makubwa katika maeneo yote nchini, ikiwemo hapa Bwanga, Chato na Geita kwa ujumla wake. Miradi yote inayohusisha vyombo vyetu vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, hakuna hata mradi mmoja ulioanzishwa ambao umesimama. Lakini mbali ya hivyo, chini ya uongozi wako umetoa fedha nyingi sana katika kiwango ambacho hakijawahi kutokezea. Nilieleza kwamba bajeti yetu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi sasa inafikia trilioni 1.2. Na fedha hizi na maamuzi haya ambayo wanachukua ndiyo yanasaidia kuimarisha amani katika nchi yetu. Moja katika jambo ambalo naomba niligusie sana kulingana na changamoto ya eneo hili. Leo nilikuwa nimejaribu kuzungumza na makamanda wa maeneo haya pamoja na viongozi wa mkoa. Wakaniambia jana kulikuwa kuna taarifa ya ilitokezea kwamba kuna mtu amebaka mtoto wa miezi sita, miezi sita au miaka sita, ni miezi sita nadhani. Ni kitu ambacho kwa kweli cha kinyama kinasikitisha sana. Alipoulizwa Mheshimiwa Rais, alipokamatwa na polisi, alipoulizwa akasema hata alikwenda kwa mganga akapewa dawa za kuongeza nguvu, akaona jaribio kwa mtoto. Ni jambo ambalo la ajabu, jambo la ovyo, la aibu, la kusikitisha, lenye kufedhehesha na halivumiliki, halikubaliki hata kidogo. Na kitendo hicho kimetokezea jana. Lakini Mheshimiwa Rais ulisema kwamba tuajiri askari wapya katika utawala wako, na tukapata zaidi ya askari 6,000 ambao tumeleta katika kila kata, mainspekta tena ambao ni magraduates, kwa sababu umeumwa sana na matatizo hili kwamba kuna shida uliona katika kata. Katika kata huku kunahitajika kuimarika mifumo ya kiserikali ikiwemo ya usalama, na kazi hiyo umeifanya vizuri. Hivyo nimalizie Mheshimiwa Rais kwa kutoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano na mifumo hii ya serikali ikiwemo askari kata, kwa ajili ya kutoa ushirikiano, kwanza kubaini watu wote wanaofanya vitu vya ovyo, kuhakikisha kwamba kabla hawajafanya madhara, ikiwemo hawa waganga ambao wanachonganisha, ikiwemo hawa watu ambao wanasababisha vitu hivi vya ajabu kabisa kutoka katika nchi yetu. Lakini kubwa zaidi, kushirikiana kutoa elimu kwa umma kuhusiana na madhara ya mambo haya katika nchi hii. Kwa Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya ya kusaidia kuimarisha usalama katika nchi hii katika utawala wako. Asante sana.
Haya, wale wa kilimo, gwiji wa kilimo anapanda sasa. Ukimwona kama hawezi kushika jembe vile, lakini hebu sikilizeni atakachosema.
Bwanga oye! Mlemu halali banza mamilimo kinehe vaniginigi akaya. Mheshimiwa Rais na wananzengo wenzangu, mimi naitwa Hussein Mohamed Bashe, ni mbunge wa Nzega, lakini Mheshimiwa Rais kanipa jukumu la kusaidia katika sekta ya kilimo.
Mheshimiwa Rais, wilaya ya Chato ni moja kati ya wilaya zinazolima zao la pamba, na hapa zao la pamba lilikufa na jineri iliyokuwa hapa ya Chato ilikufa. Mheshimiwa Rais, nataka nikupe taarifa njema. Mwaka huu na mwaka jana tuliwapatia wakulima wa pamba pembejeo za bure, mbegu bure na dawa bure, na Dr. Kalimani shahidi. Lakini leo wakulima wameanza kuuza pamba. Bei elekezi ya mwanzo, Mheshimiwa Rais, uliotuagiza sisi kama wizara ilikuwa ni shilingi 1560. Lakini nataka nikupe taarifa njema. Bei ya mkulima leo imefika shilingi kati ya 1700 mpaka shilingi 1900. Na hizi ni fedha, na nataka nitumie hapa. Ukienda kuuza pamba yako, kiongozi wa ushirika, bei utakayoikuta ukutani hautakiwi kukatwa hela ya dawa wala hela ya mbegu, kwa sababu Rais katoa hizi kama ruzuku. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nimesikia wakulima wenzangu mlioko hapa mnaotaka maeneo ya kilimo. Unajua kwenye mpira yuko refari, si ndio? Mama ndio refari wetu. Kwa hiyo bado ukisukuma, kama tunavyosema, tunachemba ngoko. Tunaendelea kuchemba ngoko ili tuweze kupata maeneo ya kulima, lakini wakati huo huo na maeneo ya kuhifadhi yaendelee kupatikana. Lakini Mheshimiwa Rais, umeniagiza, haiwezekani maji ya Ziwa Victoria yako hapo halafu tunaishi kwa kusubiri mvua ya Mungu. Nataka niwahakikishie wanachato na mkoa wa Geita wote, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, tunafanya feasibility study kwenye eneo la Ziwa Victoria, tuanze kutumia maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Na katika mkoa wa Geita, Mheshimiwa Rais, mwaka huu umefungua pochi ukaongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 700. Mkoa wa Geita, Mheshimiwa Rais, tunatangaza miradi minne yenye jumla ya hekta 3400. Mradi wa kwanza ni mradi wa Ibanda, mradi wa pili ni mradi wa Nyamgongwa, mradi wa tatu ni wa Chato, mradi wa Masasi na mradi wa nne ni wa Bukombe Nyampangwe. Hii miradi yote tunaitangaza katika mfumo wa design and build ili wakulima waanze kulima mwaka mzima. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha tunaondoa matatizo ya wakulima. Tunajua bei ya mbolea imepanda. Mama katoa maagizo, na mimi bado umri wangu mdogo, sitaki kuliwa kichwa. Kuanzia mwaka ujao wa fedha tunaanza kutoa ruzuku ya mbolea ili kushusha bei ya mbolea ili wakulima muweze kupata mbolea inayostahili. Kwa nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Chato, miradi yenu ya umwagiliaji tunajenga, na sasa tunaanza kufanya tathmini ya pembezoni mwa Ziwa Victoria ili tutumie maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya kumwagilia na kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Asanteni sana, niwatakie kila la heri.
Asante Mheshimiwa Waziri. Nadhani mawaziri wamekamilika, si ndio? Haya, sasa ndugu zangu wanangu wa Bwanga, niseme hivi kwamba awamu iliyopita nilikuwa makamu wa rais chini ya kakaangu marehemu John Pombe Magufuli. Alinifundisha mambo mengi sana. Niliisoma dhamira yake vizuri sana, jinsi ya kupeleka nchi hii. Nataka niwahakikishie dhamira ile ile tunakwenda nayo, maendeleo kwa wananchi. Hakuna hata mradi mmoja tuliouanza nyuma ambao utakufa na hatutauendeleza. Lakini na ile mipya inayokuja ni kwa dhamira ile ile. Kwa hiyo niwahakikishie halijaharibika jambo. Halijaharibika jambo. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi Yoyote anayekaa kuongoza serikali, lengo ni kuhudumia wananchi, kupeleka maendeleo kwa wananchi, na tutafanya hivyo jinsi hali ya uchumi itakavyoruhusu. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 kwa mapokezi haya makubwa ambayo mmenipokea hapa Bwanga. Nawashukuruni sana. Na kama nilivyosema, viongozi wa dini sasa watuombee ili safari yetu iende vizuri. Viongozi wa dini karibuni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Karim wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunyanyua mikono yetu, umuhifadhi rais wetu, umkinge na kila balaa na mitihani, umjalie yeye na viongozi waliosafiri wasafiri salama, wajalie katika kuendesha nchi hii. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tupe amani na salama katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, tukinge na kila mtihani na balaa katika nchi yetu. Rais wetu, mawaziri, waziri mkuu, makamu wa rais, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wote Mwenyezi Mungu wahifadhi, wape salama na amani katika kuongoza nchi hii. Kwa baraka yako ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunanyanyua mikono yetu, hakuna mwingine wa kumnyanyulia isipokuwa wewe. Kwa baraka zako Mwenyezi Mungu tunakuomba na kukushukuru. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uketie mahali pa juu, tunakuinulia sifa na utukufu Bwana kwa sababu ya kiongozi wetu mkuu Mama Suluhu Hassan aliyetutembelea katika wilaya yetu ya Chato na sasa anajiandaa kuondoka na msafara wake kuelekea Kagera. Tunamweka mikononi mwako kiongozi wetu, endelea kumpa afya njema, ukiwasaidia hata mawaziri aliyoungana nao kwenye msafara huu. Nasi tunaobaki mahali hapa tunaomba mkono wako ubaki nasi. Tunaomba na kuamini katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Aya, Bwanga oye! Chato oye! Tunaomba sasa mturuhusu, na nyie Mungu awabariki. Aya, Mungu awabariki, asanteni sana. Aya, asante sana.